Hapo ila sasa hivi tuna juhudi.
Haina shida.
Ah, boss.
Ambia Kajei, mambo.
Unasikia wapi hapo?
Nenda saluni.
Hapo eh?
Ah, ni mimi.
Na leo umenitenga. Ulikuwa wapi?
Nipo. Njaa tu.
Umesema unaenda saluni?
Naelekea saluni. Acha hizo bwana. Hebu nipeleke hapo. Nenda saluni hapo kulia kwako.
Hapo ipo.
Eh. Asante.
Nakusubiri eh?
Unanisubiri mpaka nimalize tunaondoka.
Basi chapu kidogo maana nilikuwa na appointment na mwingine hapa.
Chapu tu hapana, naondoka. Adi. Agnes Beauty. Ukuja kuweka chapu hapa na safari.
Baby, mimi nataka kurudi nyumbani. Tumekaa muda mrefu huku.
Mbona bado mapema tu mama yangu, subiri subiri kidogo basi.
Bana, muda umeenda.
Mbona haraka hivyo? Subiri subiri kidogo basi utaondoka.
Bana, mimi nachelewa.
Kaa dakika 5 tu, mbona bado mapema?
Mimi sitaki.
Ah.
Mimi sitaki.
Kwa hiyo eh?
Ndio.
Asikia. Subiri kwanza, bado mapema tena. Subiri kidogo basi.
Mimi nachelewa nyumbani.
Ah.
Tuondoke bwana.
Mimi bana huko mimi sitaki kwenda.
Sasa sikia. Nje tuzungumze mara moja hapa.
Kaka, kama ni kama kukimbia kwa watoto. Kwa heshima. Au wanangu wewe mtu mzima mwenzangu wewe unajua. Kabisa kaka. Sasa wewe mtu mzima mwenzangu mwanangu. Kwa hiyo ile demu ilikuwaje? Maana mimi sasa hivyo kuongea nao ukamkataa. Au ukataa ngoja kwanza kuniambia mimi nikuta chochote. Simama.
Kule uliniambia kama unaleta huko, uliniambia.
Sawa, mimi nakwambia twende sehemu fulani na tukaenjoy au vipi? Sio kama hapa hivi nimekuleta hapa hivi tuenjoy mimi na wewe.
Mimi ungeniambia mimi ninge.
Unajua.
Aya, mfano huku mzazi wangu kapita angeniona, unafikiri itakuwaje? Eh? Mamangu akipita huko akinikuta, hivi unadhani itakuwaje? Unadhani huko mimi mwenyewe nyumbani nimeondoka sijaaga. Hivi hapa jambo baya likinikuta mimi unadhania utanipeleka? We, nilivyotoka kwenye huko tulipotoka kote uliniambia. Ungeniambia mimi singekuwa najua. Aya, umenileta huku hii sehemu gani mimi unanileta mimi? Yaani kwanza umenichukuliaje? Eh? Wewe vipi wewe? Tena ushindwe na mambo yako wewe. Siku nyingine kama huna mada za kuniambia au sehemu ya kunipeleka usio unanileta sehemu kama hizi. Sijui umenielewa.
Sasa mpenzi, unajua nini? Ushakula vitu vyangu kibao unajua. Alafu dakika za mwisho vitu kama hivi hapo unakuwa unanifelisha ndio nini?
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ulikuwa unanihesabia, si ndio? Mimi nilishakwambia tangia mwanzo sitaki. Wewe mtu gani wewe unaleta mimi huko? Nimekuambia tena usinifuatilie, ukome kunifuatilia. Nikwambia hivi.
Pia mapenzi.
Nimesema niache.
Pia sasa mama, tunafanyaje kwa hiyo?
Kuhusu nini? Yaani niache mimi naondoka. Wewe vipi wewe?
Wa vipi mshikaji?
Ah, vipi mwanangu?
Sana.
Shega.
Eh, vipi mwanangu, mbona mitaa huku tena?
Dani kwa kuna mzuri mmoja hivi na ananichanganya.
Ah, amenisema achana hizo mada. Mimi nataka nishuke zangu chini ndio hata nikadake mali nini, si unajua.
Ah, leo kwa mazingira wangu.
Eh, sasa hii hata niende nikamboni nini nikapoe.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tuondoke kama vipi?
Maelekezo yako vipi?
Tuondoke.
Hoji.
Ndio umenikera, mimi nitafuata siji.
Ah, jamani, mbona bado haraka hivyo? Mbona hayo nifika huko?
Sitaki.
Ah, hivi una
Wadogo vipi? Mbona gonga muda wote masaa yote ufungue, una shida gani?
Shoga.
Achana na habari za shikamoo, yaani kwa nini unakaa? Alafu mbona unakaa na nguo, una shida gani?
Hamna kitu.
Eh? Kwanza una shida gani huko? Ah, mambo ya kupumbavu dogo. Dogo. Yaani kuna watu wanakuwa ndio kupumbavu. Hamna ni mmoja.
Mapenzi kama unateswa na magari, unateswa na mapenzi. Mbona unataka
Kama mimi nilikuwa nasikia mapenzi kwamba sijui kama kuna udereva media
kaka? Mapenzi ni asili ya binadamu yoyote yule. Binadamu ambao kweli ana hisia, ana upendo, lazima apende.
Sema mimi yangu basi sema niko zangu. Juzi nakumbuka ile kupumzisha akili, unajua. Yaani kama nipumzisha mwili lakini akili inafanya kazi.
Akili inafanya kazi,
Sasa nikaniuliza mimi shida ni nini media?
Wangu, ngoja kwanza. Hivi kwa hiyo mwanangu yule manzi. Hivi unajua mwanangu yule manzi akishua sana yule.
Ah, sema nini?
Sema unajua mwanangu nini?
Anaongea na kideje mwanangu, sielewi bei zako na nini mwanangu.
Kuna kitu nimekuja nacho hapa.
Mazuri ni wewe sio mazuri yako bwana.
Sasa kuna data nataka nikupe mwanangu, sababu kwa nilipotoka eneo sio njema.
Sio njema. Kuna nini baya babu?
Kuna ndugu yangu fulani hivi silimleta kwenye mazingira fulani hivi hapa mjini. Imetoka hapa mzozo afu nime
Sasa rasta hizo mambo za kizamani.
Ndugu karibishwa, mambo za kizamani hizo. Ndugu nimemleta kwa maelekezo gani? Watu waka damu hao.
Mwanangu, yule jamaa mimi nimemleta kwa nia hii.
Mmoja.
Nia moja nimemleta aje atafute maisha, lakini nashangaa mkuja na demu wake alafu imekuwa kizungumkuti hapo maskani.
Sasa unacheka kutokana na nini? Ishatokea watu wengi. Sasa mwanangu wewe hapo mimi hapo. Kila muda anakuzingua huyo hapo. Kashakuletea mambo ajabu. Kwa nini simpimue? Mpimue ni maisha yako.
Huyo kashati
Hata wewe hapo eti unashindwa kuingiza mwanamke wako, unashindwa kuishi maisha yako, kisa ndugu yako mwanangu. Wewe mwanaume kama wewe ataita chie maisha yako. Waanze kupitia watu hizi hapo. Takutana saizi mzee tembea.
kushika hivi.
Ha? Watoto kama gani mzee? Tembea. Ah, tembea mzee. Anza kutembea kuja.
Wewe unatia wapi mzee? Mbona kama unatia mzee?
Ah, tulia, tulia.
Oa baba wewe.
Wewe rasta wewe, wewe umekujaje utawala wetu?
Oa eh. Oa baba. Oa.
Wewe unakujaje utawala wetu kama hivi? Wewe una mazuri au?
Huyu mama mbona anaongea sana huyu?
Au toa madusko mzee, unakuja utawala kishamba kama hivi na rasta zako nitakunyoa wewe.
Anaongea ananigusa hapa.
Mimi nitakunyoa wewe.
Ase kaka.
Nitakunyoa.
Mbona nige oa baba, mbona kama oa baba, mbona kama unagonga huko?
Mwana mtu anagonga huko.
Oa mzee, mbona kama unagonga mlango?
Wa mshua ni tulia, tulia kwanza.
Tulia.
Tulia. Tulia, mimi namaliza.
Vipi karibu?
Tulia. Fungulie huyu.
Oji kaka, upiki kakaangu baridi, msikilize kwanza, msikilize kwanza.
Kama mfuko baridi namalizana naye. Kwenye spidi naye anagonga huyu. Wewe mwanako nini mwanangu? Kila mimi nakwambia sitaki mambo mengi kwenye hii nyumba.
Ah, uje nini? Oa baba ndo mpita njia, msikilize.
Ah, kama rafiki yako umeumwa nini hii?
Msikilize kwanza, ndo mpita njia kaka.
Ana kadi aingia hapa ndani.
Msikilize basi.
Ana kadi aingia hapa ndani.
Ah, baridi.
Sikiliza mchizi wewe.
Ah, ina kadasi.
I'm coming. I'm coming, I'm coming.
Habari sema.
Salama. Karibu dada.
Asante. Habari za hapa?
Salama nzuri tu, sijui ulipotoka hapo huko hivi.
Ni sijambo. Samahani kakaangu, mimi nilikuwa na ombi na kazi.
Ndiyo, bila samani. Sasa dada, wewe unafanya kazi gani? Nani aliyekuelekeza hapa kuna kazi hapa?
Mimi nimetoka tu huko, kwa nilikuwa napita tu naomba kazi.
Katika njia. Umepita unaomba kazi. Wewe kama unaweza kufanya kazi gani wewe? Kwenye hii nyumba unavyoona wewe. Hii nyumba haistahili tu kama wewe kufanya kazi. Katafute pengine hapa mmekosea hapa hivi. Huwezi kufanya kazi hapa hivi.
Hamna shida basi, ukisikia pengine utaniambia basi.
Sasa nitakwambia dada yangu, sina namba zako za simu. Na kwanza mkuja kugonga kwenye nyumba hapa hivi. Vipi labda nitawasiliana na wewe vipi labda?
Naweza nikakuachia namba zangu?
Sema dada yangu, afu unajua dada yangu mwenyewe mzuri wewe. Siwezi kuongea vizuri pia.
Hamna.
Nikaongea hata na kaka mkubwa ndani. Pengine labda yeye anaweza kanielewa. Kwa sababu ndani kule vyombo vinakaa vioshwi kabisa yani. Naweza nikuelewa kama mkubwa wangu. Pengine labda ukiniachia namba yako ya simu itakuwa hakika. Ndio. Unaitwa nani kwanza? Niambie jina lako, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Hadija.
Unaitwa Lija. Mwenyeji wako hapa Dodoma?
Sasa bado mgeni.
Sasa kidogo.
Pemba Pemba hivi.
Unaonekana mtoto mzuri mweupe, umekula ushungi, unaonekana. Hasa dada yangu, lazima niwe na mawasiliano na wewe ili nikiweza kupata kazi, lazima niwe na mawasiliano na wewe ili kukwambia, sababu ndugu yangu sijui unapokaa, sijui unapoishi, lazima niwe na mawasiliano na wewe ili kuweza kuwasiliana na wewe.
Abe,
Vipi ukaniachia namba yako ya simu kama nilivyokuomba mwanzo?
hamna shida. Bila shaka naomba simu yako.
Unajua dada kama nyewe waelewa ndo vile. Alafu dada nyewe mzuri wewe. Unajua hapa mjini hapa mwanamke unajua andika namba zako dada.
Na wazuri watasemaje? Basi shika. Utanicheki basi. Ngoja mimi niendelee na safari.
Jina nani umeniambia?
Hadija.
Kwa ni Sifu Hadija? Ah, hamna shida.
Haya.
Sawa dada yangu. Mimi nitakwambia kinachoendelea.
Haya, poa. Haina noma.
Ah.
Na mchungaji, nipo njiani nakuja hapa, muda si mrefu nitatokea hapa.
Bibi, muda si mrefu natokezea hapa.
Shikamoo mdogo.
Marahaba. Umetoka wapi?
Mama,
Wapi umetoka wapi? Mtaoni huku kote mbali umetoka wapi?
yaani nilikuwa
Upo na nani huku kote mbali? Uko umekuja na nani? Hapana binti. Nyumbani kwako na taarifa kama upo huku?
yaani
Mama yako ana taarifa kama wewe upo huku? Mama mchungaji, ngoja nakutokea hapo muda si mrefu.
Mama alikuwa ameniagiza
Alikuagiza huku?
Ndio, alikuwa
Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja kuongea na mama.
Mwenyewe ndio huyo hapo.
Ya mwanetu ndio.
Kwa vipi?
Waka shege ameni kwa dua mwanangu.
Sana. Kwa nini ya buku?
Ameni mwanangu.
Kwa hiyo ni bei mali hiyo hapo hivi.
Kwa babu siasa mwanangu hapo hivi wenyewe. Sana. Kuruda shega. Wala mkubwa sasa. Ameni uhakika. Ameni mwanangu. Kwa vipi la mkubwa sema kweli hapo maisha yenyewe
Yenyewe nitamsaidia kiweza nini bei mali ya buku.
Kwa mchawi pesa mwanangu mazingatio.
Maliza mwenyewe unaelewa mimi mwenyewe ndo kama hivi.
Zingatia pesa mwanangu muda mwingi amshaka hii mwanangu unaelewa mkubwa.
Wewe maliza hapo wenyewe hakika.
Amini.
Mimi nakumaliza wewe mwenyewe.
Kwa mwanangu.
Maliza, wewe maliza hiyo hapo ya buku.
Kwanza salamu kwanza washikaji vipi hapo kwanza? Kwa mwanangu vipi mwanangu?
Sana. Amini?
Ah, kwa mwanangu kumbuka hela mwanangu.
Wewe maliza. Wewe maliza ya buku yenyewe hapa hakika.
Hela kwanza zingatia kwanza ni hela babu yangu. Mimi naelewa hela kwanza mwanangu. Sherehe na haka ile hela mwanangu.
Kwa hiyo mimi sijaja kuongelea mambo ya juu, mimi hapa hivi nimekuja nimefuata maji. Bei mali ni
Iti mwanangu usiwaze mwanangu.
wewe maliza.
Ameni. Kwa mazingira yenyewe mwanangu biskuti mwanangu. Kwa mwanangu vipi hela mwanangu?
Wewe nini?
Hela mwanangu.
Hiyo kwenye kioo uonekana.
Bosi vipi, muda unazidi kwenda na umeniambia nikusubiri hapa.
Kuna wasiwasi gani?
Ah, sio wasiwasi, kuna mtu anaenda kumchukua SGR pale kwa sababu muda unakaribia huko.
Ngoja tumsubiri. Basi poa, kama una haraka nenda, alafu nitakupigia simu kama.
Na vipi kuhusu hela nauli?
Ukinipata kila kitu tunakuja kumalizana.
Ah, basi haina noma, ngoja mimi nikamchukue chapo na sisi tutakuwa ushamaliza.
Haya, poa.
Haya, poa.
Vipi, mbona nakuita uitiki? Nini shida?
Sijakusikia
Nimekuita tangia unatokea kule.
na mambo mengi.
Mambo mengi vipi, habari yako?
Salama za kwako?
Shwari, unaweza kunisaidia namba yako hapo?
Ba, sina.
Kwa nini una simu mtoto mzuri kama hivyo?
Maisha tusinajua tena bana.
Wewe
Niandikie hapo ili baadaye nikipata muda nikucheki.
Sina kakaangu, nielewe.
Yaani na uzuri wote huo simu huna?
Uzuri sio tatizo, simu sina, nielewe.
Tatizo nini?
Kwa mtu anaweza kuwa mzuri afu akawa na kila kitu.
Yaani shida ni kwamba simu utuniage simu au
Sina simu tu sina,
kwa hiyo huwezi nipatia namba yako.
yaani kwa sasa sina simu, siku nyingine siwezi, sina simu,
Acha basi.
nielewe. Namba mimi nipite naende sina simu, naomba unielewe, nielewe, sina simu.
Unajua wanawake wenyewe ndio sisi hapa.
Ni kweli, lakini sina simu, nielewe tafadhali. Alafu mimi na vya kwangu kichwani, kwa hiyo naomba niipishe mimi niendelee na safari zangu.
Acha bana na wewe tu. Oh.
Hapo mwanangu, washa mchuma, tembea bobu.
Umekataliwa.
Ndio babu. Babu, sikia maelekezo. Hiyo ni hela babu yangu. Sikia maelekezo. Hiyo ni hela mwanangu. Sikia maelekezo. Shikaji, sikia. Washikaji wapi? Mwanangu, washikaji wapi? Nimenunua kijiji mwanangu. Nimenunua kijiji mimi bako kila
Hadi tayari? Tayari.
Namalizia malizia hapa tayari, lakini sasa ungempigia muda wote,
Ngoja nimpigie boda na yeye haya amefika. Ah, tayari sasa hivi tu.
angeshafika. Mimi nishamaliza zangu kitambo tu, nishapendeza mwenyewe.
Halo. Niko tayari. Haya. Hadi mimi ndo naondoka, wewe nishapendeza, niko sawa.
Mwanangu dada, unaondokaje hujalipa?
Na sawaje? Lipa namba na
Mimi kelele, mimi kelele. Hiyo ni hela mwanangu. Watu wasikia, shikia mwanangu. Hiyo ni hela mwanangu. Sikia vizuri. Sikia mwanangu, wewe na mahali